Hapa ninaye Ali Kamwe. Ali, wewe labda utueleze wewe kwa niaba ya viongozi wa Dar es Salaam Young Africans, mmepokeaje huu ubingwa wa msimu huu?
Tumepokea kwa furaha kubwa kwelikweli, kwa furaha kubwa kwa sababu msimu huu ulionekana kama ungekuwa msimu wenye changamoto kidogo kutokana na maandalizi ya timu zote ambazo zilikuwa inafanya, lakini bahati mbaya katikati hapa tukagundua kuna watu walifanya maandalizi ya mdomo, maandalizi tu ya taarab taarab nyingi, alafu kuna baadhi kidogo walifanya maandalizi ya kimpira, na ndiyo maana mipango yetu ilikuwa tutoe ubingwa huu mechi 5 kabla, tumekuja kutoa mechi 3 kabla kwa sababu tu ya timu kama Azam FC ambayo yenyewe kidogo ilikuwa imejidhatiti kimpira, lakini wengine hawa tulikuwa tumetishika tu na maneno yao na mikwara yao mwanzoni, lakini katikati tukagundua pumzi yao ni kama uijaze kwenye kisoda, haiwezi kusurvive muda mrefu. Kwa hiyo tunashukuru Mungu tumetoa uchampioni wetu wa mara ya 30 na sasa akili yetu inaelekeza kwenye sehemu kubwa mbili. Kwanza ni kwenye nusu fainali ya CRDB Federation Cup, alafu pili na ambayo ni kubwa kabisa ni kwenye pati ya ubingwa, pati ya kihistoria. Hii pati Edo Kumwembe, huyo tajiri yenu mpya ambaye jana mmempigia vigelegele hapo, atakuja kuwa MC hapa. Sisi tutamchukua huyo tajiri wa jioni ya leo kuja kuwa MC kwenye pati yetu.
Bilevo baba.
Huyo tajiri wa jioni ya leo sisi na tumtumie kama MC huko.
Watakoma.
Lakini Ali kuhusu gwaride, mechi ya mwisho Dar es Salaam Young Africans wanacheza uwanja wa Taifa.
Tuna mechi tatu Edo Kumwembe. Tuna mechi ya Dodoma Jiji tarehe 22, tuna mechi ya Tabora United tarehe 25, tuna mechi ya Prison tarehe 28.
Nazungumzia mechi ya mwisho mtacheza kwenye uwanja gani na gwaride mnatazamiwa kulifanya lini?
Hiyo ni taarifa ambayo tutaitoa baada ya mchezo wa siku ya Jumapili. Tutakuja kuwatangazia wanachama wetu, mashabiki wetu, ni lini itakuwa mchezo wa kukabidhiwa ubingwa katika hiyo mitatu, itafanyika uwanja gani na taratibu za paredi zikoje. Kitu kimoja ambacho naweza kuhakikishia Edo, haujawahi kuona duniani pati kubwa ya ubingwa kama ambayo Yanga tutaifanya kwenye ubingwa huu. Haujawahi kushuhudia. Uzuri wewe umesafiri sehemu nyingi, umeshuhudia viwanja vingi, umeshuhudia timu nyingi zikichukua mabingwa, utakuja kukiri kwamba Yanga imefanya pati kubwa la kufuru kwenye ubingwa huu wa miaka 30.